Mimi nasaidia watu kwa namna ya rohoni, wanasiasa wanasaidia watu kwa namna ya maendeleo. Watu wale wale ambao mimi nawasaidia wafunguke, ndio wale wale nawaombea wapate viwanja. Watapata wapi viwanja serikali isipopima viwanja? Watu wale wale nawaombea, huyu ana shida kabisa, anasema nyumba yake haina umeme. Kwa hiyo mimi namwombea, lakini lazima kuwe na component ya kiserikali ambayo inatoa umeme kwa bei nafuu. Na ndio maana mtu akikwambia tenga siasa na dini, anakudanganya, zinakorogwa pamoja hivi. Anakudanganya, ni mwongo, zinakorogwa pamoja. Na ndio maana umeona jana kiongozi wetu wa kidini ambaye ni mkuu wa taifa la Iran, Ayatollah Khamenei, amepigwa na kombora la Marekani. Ni kiongozi wa dini wa Mashia, kiongozi wa dini lakini pia ni mkuu wa taifa. Lakini ndio kiongozi wa Mashia duniani, ni mkuu wao, lakini pia ni mkuu wa taifa la Iran. Alafu mtu anakuambia usichanganye na siasa, anakudanganya. Angalia nchi inaitwa Roma. Rais wa Roma anaitwa Papa, ndio rais wa nchi inaitwa Roma, inaitwa Vatican. Ni rais ambaye pia ndio mkuu wa kanisa letu Katoliki duniani. Ni rais pia, lakini mkuu wa kanisa Katoliki duniani, kanisa letu pendwa, lakini rais anaendesha kanisa, anaendesha na nchi inaitwa Vatican. Alafu mtu anakwambia anataka kunyonyonyoa, anakwambia bwana, unajua anachanganya siasa na dini. Mwambie tunakoroga pamoja. Sio kuchanganya tu, koroga kwa pamoja. Niulize kwa nini? Niulize kwa nini? Niulize kwa nini? Mimi nakuombea kwa jina la Yesu uwe mzima. Lakini uzima unaweza kupatikana kwa madaktari hospitalini. Ina maana dawa lazima ziwepo. Sasa mimi nikikuombea alafu dawa hazipo, mimi nitakuwa nimeangukia pua. Dawa si hazipo. Lazima kuwe na combination anayeomba na anayetoa dawa. Mimi nikiomba kwamba jamani, wale walioonewa magerezani, waliosingiziwa kesi watoke, mpaka iwepo mamlaka yenye kusema umeachiwa gerezani, mamlaka ya kiserikali. Unanielewa ninachosema? Kwa hiyo these are combined together. Spiritual justice and physical justice are combined together. Yale ile haki inayotoka kwa Mungu na ile haki ya kimwili vimeungana pamoja na tunakaribia kuvipata sasa. Mtu apige makelele aseme haleluya. You see, mimi ni daktari wa philosophy. Nikwambie jambo moja. Ukitaka uvae vizuri, wangapi wanapenda kuvaa vizuri? Hata mimi napenda kuvaa vizuri. Maana yake waziri wa viwanda na biashara atengeneze mazingira mazuri ili kusudi nguo zinazokuja ziwe nzuri zenye uwezo wa kununulika. Lakini huyu waziri wa viwanda na biashara ni mwanasiasa. Ina maana kuvaa vizuri kwangu kunamtegemea mwanasiasa. Ili mabati yawe bei na nafuu, lazima Wizara ya Fedha iwe na policy nzuri za kufanya mabati yauzwe kwa bei nafuu ili kila mtu aweze kujenga nyumba. Hata kama nikikuombea mimi mpaka nikatoa moshi mdomoni, kama mabati hayapo utawezeka na mikono? Wewe umenielewa? Wewe umenielewa? Nikikuombea Baba, katika jina la Yesu, naomba shamba lako upande na uvune, lazima mbolea ziwepo. Anayeingiza mbolea sio Askofu Gwajima, ni serikali, lazima iingize mbolea. Kwa hiyo mimi naweza kucheza na naingiza mbolea kwenye ulimwengu wa roho, nikamwambia aliyekataa kuwaingizia mbolea wananchi, kaba shingo yake, wananchi wapate mbolea. I work on a spiritual basis. Kwa hiyo they are combined together.